Rais Dr. John Pombe Magufuli jana amemwapisha Meja Jenerali Issa Suleiman Nassor kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri na aliyekuwa naibu mkuu wa jeshi la polisi Abdulrahman Kaniki kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia.
Mimi Issa Suleiman Nassor naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Abdurrahman Omari Juma Kaniki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Akizungumza mara baada ya kiapo, Balozi Issa Suleiman Nassor ameahidi kuendeleza na kukuza uhusiano uliopo kati ya Tanzania na Misri na kwamba atasimamia ipasavyo diplomasia ya uchumi ambayo kwa sasa ndiyo njia inayotumika duniani kukuza uhusiano wa kiuchumi baina ya mataifa mbalimbali. Naye Balozi Abdurrahman Kaniki ameahidi kuendeleza uhusiano wa muda mrefu kati ya Tanzania na Zambia ulioasisiwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere na mwenzake wa Zambia Kenneth Kaunda, na kwamba atafanyia kazi dhamira ya rais ya kuliendeleza shirika la reli Tanzania na Zambia TAZARA ambalo limekuwa kiungo muhimu katika nyanja ya kiuchumi kati ya nchi mbili hizo. Hafla ya kuapishwa kwa mabalozi hao imehudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Uhusiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.